Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe kitu cha muhimu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako ya mapenzi. Nataka nikwambie kwamba kuna utundu aina 7 ambao utautumia ili kukusaidia usije ukachezewa. Utundu aina 7 ambao utakusaidia ili usije ukachezewa. Wanaume wengi na wanawake wengi wamechezewa kabla ya ndoa. Usipoweza kugundua, kila siku utakuwa unachezewa, unaachwa. Na kumbuka, hakuna mwanadamu yeyote huwa anahitaji achezewe. Hakuna mwanadamu yeyote anayehitaji achezewe, afanyiwe vituko alafu aje kuumizwa, aachiwe maumivu. Hapana, hamna mtu. Unataka ukipata mtu awe ni sahihi, uingie kwenye ndoa, basi si kuibiwa, si kuchezewa, si kuharibiwa muda. Sasa ukiona haya mambo matano, amini mambo 7 ukiyafanya, nakupa uhakika utazuia wale wachezeaji wa maisha yako. Cha kwanza, hakikisha unawatambua mapema na kuwa cancel. Yaani watambue red flags mapema. Taa nyekundu zitambue mapema. Matapeli watambue mapema. Wanaolenga kuharibu na kuchezea muda wako watambue mapema, katilia mbali. Kukatilia mbali sizungumze uanze kugombana nao, kupigana nao, kufokeana nao. Hapana. Unachotakiwa wewe ni kuangalia na kujiwekea mipaka na kugundua mapema na kuwa mbali nao. Kwanza kuwaweka mbali, kwanza kuwapuuza, kuanza kutoshirikiana nao. Mwisho wa mwisho watajiengua, na usipowapa kitu wanachokihitaji, ndugu yangu, kama walikuwa wanahitaji tendo hawatobaki, lakini kama walikuwa wanahitaji ndoa watashughulikia ndoa. Lakini kitu cha pili, epuka tamaa. Tamaa huwa ni kitu ambacho kimewaharibu. Tamaa, kwa sababu ngoja nikwambie, mfano yeye amekuja, ni kweli hahitaji chochote ndoa, ila unakula vitu vyake. Ukiwa unakula vitu vyake lazima uvilipe tu. Kwa hiyo tofauti na hapo, usipoacha tamaa utazidi kuchezewa tu, kwa sababu unahitaji kitu na yeye anahitaji kitu. Lakini tatu, epuka kuwa na mapenzi ya upande mmoja. Kama hautaki kuchezewa, epuka kuwa na upande mmoja wa mapenzi. Wewe ndo kila wakati unachati, unapiga simu, unabembeleza, unalia, unanyenyekea, unadididididididi. Lazima ifikie hatua na mpenzi wako, ndugu yangu, ukituma message moja na yeye atume, asipotuma acha mpaka atume, asipotuma na wewe kausha. Ukipiga simu apige, asipopiga na wewe kausha. Hii itakusaidia nini? Kuweza kujua kwamba una invest sehemu ambako na yeye atainvest. Lakini hiyo simu na message isije ikakuvimbisha kichwa tu. Mwingine atapiga, atakuwa active, lakini anataka kutengeneza umwamini apate anachokihitaji. Kwa hiyo hicho sio kigezo. Lazima uangalie pia, je, kuna mwendelezo wa mchakato wa ndoa au ni mtu ambaye bado anakupotezea muda na anakuchezea chezea tu. Lakini kitu cha tatu cha kukusaidia kuachana na wale watu ambao wamekuwa wanakuchezea ni kuepuka kuwa na mapenzi, I mean kuepuka kuwa na, I mean kuwa ni mwaminifu. Kuwa ni mwaminifu. Hilo ni swala la nne. Kuwa ni mwaminifu juu ya unataka nini, wakati gani, muda gani, saa ngapi na matarajio gani unayo. Ndio maana nataka nikwambie, kwa nini wanawake wanachezewa, wanapotezewa muda, au kwa nini wanaume fulani wanachezewa na wanapotezewa muda? Ni kwa sababu hauweki wazi. Usipoweka wazi, hakuna mtu atawaza na kuingia kichwani mwako na kujua wewe unataka nini. Kumbuka, mahusiano yoyote lazima umweke wazi. Bana, mimi ni 1 2 3. Unaanza kuzungumzia 1 2 3, ili sasa ukishasema yeye mwenyewe ataangalia, je, hapa kweli pananifaa au hapanifai? Kwa sababu watu ambao hawataki ndoa, ukileta masuala ya ndoa na kuyazungumzia, hawatoweza kukubali, watakimbia. Na akikimbia mtu wa hivyo, jua at least umeondoa mzigo na kitu kinachokuchelewesha kwenye process ya kupata mtu sahihi kwenye maisha yako.
Lakini pia cha tano, usije ukaogopa kuuliza maswali. Lazima umuulize kwamba hivi tunaelekea wapi? Tutakuwa na watoto wangapi? Hivi haya mahusiano yana maana gani kwetu? Hayo mambo usiache kumuuliza. Ukiona anakwepa kwepa na kujitafuna, ndugu yangu, jua huyo hana mpango wa ndoa, ila anakupotezea muda. Lakini akiweza kuyajibu na mkaingia kwenye mipango na mkaona mambo yako smart, yanaenda yanasonga mbele, ndugu yangu, hapo jua ni sawa, mtafika mbali. Lakini cha sita, lazima ifikie hatua weka hitimisho kwamba mahusiano haya niliyo nayo ni kweli ninatapeli au si tapeli. Kuchunguza, alafu jiwekee deadline. Watu wengi unashangaa anapoteza mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, eti yupo na mtu anamkomalia, wanaenda wote. Ndugu yangu, hiyo miaka yote unayoipoteza, bora ungefungua biashara, na maana sasa hivi ungekuwa unatengeneza faida. Lakini unapokomalia mtu ambaye mwisho wa mwisho anakuja kukuacha soremba, ni kweli unakuta hujafanya chochote hapa duniani. Lazima ifikie hatua jiwekee deadline. Na kwa nini watu wako tayari kung'ang'ania mtu ambaye hafai lakini wanamkomalia? Kwa sababu oh, nimemzoea. Hiyo ni reason ya kwanza. Oh, labda ananihudumia. Cha pili, oh, mimi sioni kama nitapata mwingine sahihi kama huyu. Sasa huyo ndugu yangu ni sahihi ambaye hataki ndoa, au wewe unataka kufa single? Lazima uchague, ujue unataka nini. Unataka ufe single, unataka upoteze thamani na uchoke, au unataka ndoa? Kwa sababu kukaa na mtu ambaye hataki kukuoa, cha kwanza unachosha mwili wako, cha pili unapoteza focus yako, cha tatu unapoteza muda wako, cha nne unaanza kupata frustration kwa sababu hupati kitu unachokihitaji kwa muda mwafaka. Kwa hiyo unaanza kama kupata mtindio wa ubongo, kitu ambacho kinaweza kilete magonjwa ya akili. Lakini cha saba na cha mwisho, hakikisha unapona. Ili utengeneze maisha yoyote ya mahusiano yanayofuata yawe mazuri, ndugu yangu, pona kwanza. Watu wengi ambao mpaka leo wanapenda wanaachwa, wanapenda wanaachwa, ni wale watu ambao unarukia gari kwa mbele, hujapona bado, alafu unataka upende, unataka uingie kwenye mahusiano. Unaleta maumivu ya mahusiano yaliyopita, unayapachika kwa mpenzi mpya. Mpenzi mpya hawezi akavumilia vituko vyako. Mpenzi mpya hawezi akakubaliana na mambo vituko vituko utakavyovifanya. Upo na mpenzi mpya unazungumzia stori za ex wako. Ndugu yangu, nani anakubali kuzungumzia masuala ya ex? Kwa hayo yote yatatengeneza hali ya kuwa kila siku unaachwa, unaachwa, unaachwa. Unaanza kuhisi nina mikosi, kumbe mwenyewe ndio umetengeneza njia ya kuanguka mwenyewe. Leo pona, uanzishe mahusiano, acha na kimbia kitu chochote kisichofaa kwenye maisha, ndipo uje upate kitu unachokihitaji hapa duniani. Maisha yako ukiyaendesha kwa kubeti, ndugu yangu, hautoambulia chochote. Watu wanaobeti wanapoteza kila kitu na mwisho wa mwisho wanakuja kujuta baadaye. Ndugu yangu, leo badilika. Naitwa Apostle Johannes John. Nataka leo kachukue kitabu kinaitwa Jinsi ya Kupata Ndoa Rahisi. Hata wale wachezeaji wote watakimbia au wengine watabadilika kabisa kwa lazima, wakuoe kwa lazima, ukijua kanuni zinazotakiwa. Lakini pia yawezekana unataka umrudishe ex wako, au unataka upone maumivu ya mapenzi, au unataka umteke akili mpenzi wako mpaka asijielewe. Basi usiache kututafuta, tutakusaidia. Na hivyo vitabu vipo na ushauri utapata ili maisha yako utembee na uhakika hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.